Mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Gabriel Makalla leo amezindua kampeni ya ujenzi wa zahanati kila kijiji na vituo vya afya kila kata. Akiongea kwenye kata tofauti mbele ya wakazi wa Mwasanga na Iduda, leo amekabidhi mabati 154 yenye geji 28 katika zahanati itakayotumika na wakazi wa Mwasanga na Tembela. Pamoja na hayo, mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Gabriel Makalla ametangaza neema kwa kila kata kuanza ujenzi wa vituo vya afya na serikali itamalizia upande wa kupaua. Mkuu huyo wa mkoa wa Mbeya pia alitembelea kata ya Iduda na kuwakabidhi mifuko 100 ya simenti na kuwataka viongozi wa kata ya Iduda kuharakisha ujenzi wa kituo cha afya na serikali baadaye itamalizia kupaua.
Serikali ya Chama cha Mapinduzi kwenye ilani tumeahidi kujenga kwa kushirikiana na wananchi, kujenga zahanati kila kijiji na kituo cha afya kila kata. Lakini si kila kitu itafanya serikali. Nyinyi mmeonyesha mfano kwamba mtashirikiana na serikali, mtakamilisha hatua fulani ili serikali wasaidie. Hongereni sana. Na hivi ndio ninavyotaka kwa wananchi wote wa mkoa wa Mbeya, vijiji vyote na kata zote. Mimi nimeamua msukumo wangu, jitihada zangu pamoja na kazi zingine kuelekeza jitihada katika kuimarisha afya ya msingi. Afya ya msingi, kujenga zahanati kila kijiji, kujenga kituo cha afya kila kata. Wananchi wetu, nyie leo mko pembezoni huku. Mara ya kwanza mlikuwa hamwezi hata kupanda bajaji wala pikipiki kwa sababu hakuna mahali pa kwenda, lakini hospitali iko mbali. Lakini leo tukijenga zahanati hapa, mtapata huduma kwa karibu zaidi hapa badala ya kwenda mjini. Wananchi wengine wanasafiri kilomita 70, 100 kwenda kufuata huduma ya afya. Wanapoteza muda mwingi sana kwenda kufuata huduma ya afya badala ya kuzalisha, badala ya kufundisha, kama ni walimu, kama ni watendaji. Kwa hiyo tunataka, mimi kama mkuu wa mkoa, malengo yangu kufika mwaka 2020 asilimia 80 kila kijiji kiwe na zahanati, kila kata kiwe na kituo cha afya. Sasa hivi tuko asilimia 43, kwamba 43 asilimia ndio ambapo tuna zahanati. Sasa tunataka tutoke hapo tufike asilimia 80, lakini zile 20 zilizobaki nazo ziwe katika hatua ya mwisho. Sasa nawaahidi leo, kwa kuwa Mwasanga na Tembela mmefanya kazi nzuri ambao ndio nahamasisha wananchi wengine, leo kama mkuu wa mkoa natamka rasmi kuleta mashindano katika mkoa huu. Kila kijiji kitakachojenga zahanati kufikia kupauliwa, serikali itapaua. Kila kata itakayojenga kituo cha afya kufika mahali pa kupaua, serikali itapaua. Nasema hilo kwa sababu nikiwaruhusu halmashauri hizi watabaki na bajeti zao kila mwaka kujenga zahanati 4, hatuwezi kufika mbali. Bora tulete mashindano hayo, tulete changamoto hiyo ya maendeleo, tutazibana halmashauri kuchangia, na mimi kama mkuu wa mkoa kutafuta wadau mbalimbali, hata harambee kupaua zahanati yoyote ambayo imejengwa na wananchi inahitaji kupauliwa, tutapaua. Leo nikitoka hapa naenda Iduda nao kuwasaidia kituo chao cha afya, maana yake nimedhamiria kweli kweli. Kila watakaofikisha kupaua nyie, basi serikali inapokea inapaua. Lazima tuwe na mashindano hayo. Tukiacha halmashauri watakuja na bajeti za zahanati 4, vituo vya afya viwili kwa mwaka, hatuwezi kwenda na hatuwezi kutekeleza ilani inayotajwa. Kwa hiyo nyinyi wa Mwasanga na Tembela nawapongeza kweli kweli, mmefanya kazi nzuri, ndio ninavyotaka.
Nimesoma taarifa, wamechanga Tembela milioni 1 sio 200,000 sio milioni 1 sio ngapi, wamechanga Mwasanga, wote kwa pamoja mtatumia zahanati hii. Na naomba muendelee na kufanya kazi kwa pamoja, isije ikaleta kesho na kesho wasema hii iko kwenye kata yetu, nyie hapana. Sitaki hilo jambo litokee. Mnashirikiana kwa mambo mengi, mradi wa maji ni wa pamoja, na leo hata sekondari mnayo moja, si ndio? Na zahanati hapa mmeanza. Ni vigumu kusema kila mtaa kutakuwa na zahanati. Nyie ni watu wa pembezoni. Kwenye mitaa tuwaachie huko mitaa, kwa sababu wao wanaamua. Mimi bwana naenda hospitali ya mkoa, mimi naenda hospitali ya kanda, mimi naenda hospitali binafsi. Wewe wa Mwasanga utaenda wapi? Mbali huko. Kwa hiyo mahali katika jiji la Mbeya ambao mko pembezoni, nitataka hamasa hiyo iendelee. Kaimu mkurugenzi yupo, DMO upo. Narudia tena, niliwaambia kwenye kikao cha juzi na nimeenda mbali, nimesema wakuu wa wilaya na wakuu wa kurugenzi, kwangu mimi, mbali ya viwanda, watoto kula chakula shule, mbali ya mambo mengine, katika hili la afya ndio kipimo chao nitakachowapima mimi, kwamba hivi toka umeingia, ulipoteuliwa na Mheshimiwa Rais, ulikuta zahanati ngapi? Vituo vya afya vingapi? Umehamasisha kujenga zahanati ngapi wakati wa uongozi wako? Zimefikia katika hatua gani? Hapo katathmini katanisaidia sana kuelewa haya ninayosema na ninayoyahubiri, hawa wasaidizi wangu wanayafanya. Na mimi naamini tumefanya mambo mengi na wakurugenzi na wakuu wa wilaya. Hili ingieni kwenye mashindano, tengenezeni changamoto, sema sasa mkuu ulihamasisha, unadaiwa mabati. Mimi kwangu ni faraja, siwezi kukosa mabati au wadau wa kuja kuleta mabati kwa kila zahanati. Siwezi kushindwa kuzisimamia halmashauri zichangie. Tutapunguza safari zisizo na msingi, vikao visivyo na msingi, tutawaletea nyinyi mjenge zahanati. Maana vya kwanza vipaumbele, semina, vikao vya kujenga uwezo. Sasa uwezo tutajenga kwenye zahanati. Mwasanga oye! Tembela oye! Basi mmeona hilo gari hilo kubwa hilo, mlisema wenyewe kwamba sisi bwana tunaomba, maana mliongea kwa hasira kweli, tumechanga, jengo limekaa halijapauliwa, tumekosa uwezo. Niliingiwa na huzuni na masikitiko. Sema kwa nini wananchi hawa wamefika hapa, serikali haiwasaidii? Na ninaposema serikali ni halmashauri yenu ya jiji la Mbeya, ni serikali. Kwa nini hawajawasaidia hawa? Mnahitaji bati ngapi? Mkasema bati 150. Sasa mimi imebidi ninunue 154. Tena bati ambazo ni za vigezo vya serikali, sio niwaletee geji 30, 32, nimeleta 28.
Naitwa Venasia Patrick Kisoli. Ninamshukuru sana Mungu kwa kutupa mkuu wa mkoa kama huyu. Tunakubali yani kwamba huyu mkuu wa mkoa anafaa sana. Kwa kutazama jicho sisi wana Mwasanga kutuletea huduma ya afya. Tumefurahi sana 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 wakina mama, hasa wakina mama tunaohangaika na huduma hii kwa ajili ya uzazi. Ametusogezea hiki kituo jirani, tunamshukuru Mungu. Mungu aendelee kumbariki na kumpa uzima. Asante.
Si Nzogoro nakaa hapa. Yaani nimefurahi sana kusogezewa huduma hapa kwa sababu sisi ndio waathirika wakubwa. Hata kama sisi hatuzaa, lakini mabinti zetu ni waathirika wakubwa sana. Yaani Mungu awabariki, awatazame hata sehemu waliochukua, yaani Mungu awasaidie sana.
Hali ilikuwaje mama? Hali ilikuwaje?
Kwa kweli hali ilikuwa ni mbaya, kwa sababu hapa tu barabara ni mbaya, kutoka pale mpaka ukakimbia Mwanjelwa, kwa kweli hali ni mbaya. Alafu kizingatia ile eneo ni kubwa, halina zahanati aina yoyote. Yaani saizi tumefurahi sana kwa ujio wa mkuu wa mkoa kutuletea bati.
Nimefarijika sana kwa sababu Kweli shida zipo, wananchi maisha yamekuwa magumu sana, lakini kwa namna hii mifuko hii 100 itatusaidia kwa sababu boma lenyewe la kituo cha afya linaisha wiki ijayo. Kwa hiyo hii tunaanzia nyumba ya mganga. Naamini nitatii ulivyoagiza. Kuanzia wiki ijayo tunaanza kufyatua matofali nyumba ya mganga, lakini boma linaisha wiki ijayo. Nitakuja kupa taarifa au kupitia kwa mganga mkuu wa jiji la Mbeya. Nikushukuru sana, usikate tamaa. Mimi hapa wewe kama nyumbani. Nakuja kwenu kusumbua mara kwa mara. Sina nia mbaya. Nataka tufanye kazi kama unavyosema hapa, kazi tu. Nikushukuru sana na wale wote ambao wanaendelea kusaidia wadau kwa pamoja, waendelee kusaidia ili mkoa wetu huu wa Mbeya uendelee kuwa mbele. Wananchi wa Iduda. Lakini sio hivyo tu, kuna mambo mengine yaliyofanyika vizuri katika kero zile. Kulikuwa na daraja, waliuliza daraja lile la Iwangwa. Kweli inaunganisha mpaka vyanzo vya maji. Kwa bahati mbaya meneja wa TARURA jiji letu la Mbeya ameniahidi kwamba daraja lile halipo katika mpango wa 17 18, lakini ameshaliingiza kwenye mpango wa 18 19. Lakini sio hivyo tu, waliuliza pia kuna barabara ambayo inaenda Ziwa Gosi. Meneja wa TARURA jiji la Mbeya ameshanipatia kilomita 3.5. Sio hivyo tu, kulikuwa na maji kule Mwahala. Kweli shule ile imesahaulika tangia 2004 haina maji. Tumehangaika na wahandisi, tumeenda maji yanataka yatoke kata ya Iyombe kijiji cha Ntangano. Tumekubaliana, wahandisi wanasema ule mradi wameshaingiza kwenye budget. Kwa maji mara moja yatafika kwenye shule ya msingi mara fedha zitakazopatikana. Lakini pia waliuliza kwamba kulikuwa na barabara ya Mwangwina Road kule, lakini ile eneo budget haikuwa nzuri sana, wameamua kutupa kilomita 1 kwa ajili wananchi wangu hao wafarijike kwa kadri namna serikali ya awamu ya 5 inavyoendelea kusaidia wananchi. Kwa hiyo niseme kwamba karibu kero zote walizokuuliza siku zile, kero zilizo nyingi zinaendelea kutekelezwa vizuri na serikali hii ya awamu ya 5 inayoongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Nakushukuru sana na ndio mtekelezaji katika mkoa wa Mbeya. Mungu akubariki.